Wataalamu kishahamia maeneo mengine, kwanza soma mazingira, yaani usianze kwamba wewe unajua issue.
Ndio.
Mambo ya Kwimba ni tofauti na mahala pengine.
Na huko ninapo
Inawezekana sisi hapa tulikuwa tunatekeleza miradi, si ndio? Principles zetu zilikuwa za Za hapa, lakini ukifika kule ni mambo yake.
Za hapa.
Kwa hiyo unasikiliza wataalamu kwanza, wale wenyeji watakusaidia uweze ukakwama. Yaani aliyosema Mwagwila ndio hayo hayo, tunaenda kwa staili hiyo. Unajifunza kwanza, baadaye unapoenda kusimamia mradi, si tayari utaanza kuona mambo, unaongeza na za kwako sasa. Inawezekana unaweza kukuta kuna mambo yanaenda vibaya kabisa, lakini unasimamia mradi, unaongeza na vya kwako, miradi inafanikiwa, unafaulu. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wote, kama niliwakwaza, kwanza mnisamehe mimi, kwa sababu mimi ni binadamu. Inawezekana mtu naweza kumkwaza, tuko kwenye utekelezaji, inawezekana naweza kukuagiza kitu kumbe umekwazika moyoni. Niwaombe msamaha kwa sababu sisi ni watumishi. Kesho na kesho kutwa unaweza ukashangaa tumekutana kituo kimoja hicho hicho. Inawezekana unanikimbia mimi, kesho kutwa tena nahamishwa nakuja huko. Unashangaa hey, kwaje? Hata Rei ulikoenda kule sio mbali. Kuna kesho na kesho kutwa unaweza ukashangaa wanakwimba watano wameingia na nyumba.
Watafutia vyombo.
Mimi nimeona watu wengi wapo huko kusini, wengine wa kwetu huko, wengine wa Musoma, wengi tu wapo huko. Kwa hiyo niwaombe mkapige kazi mlivyokuwa mnapiga kazi hapa na huko mkapige kazi. Wakati mwingine unaweza ukajikuta huko peke yako kwenye idara, pambana. Hicho kitu ni cha kawaida kabisa kwenye utumishi, unaona. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, kapambane, muwe wavumilivu. Na wakati mwingine unaweza ukafika kule ukaomba malipo, si ndio? Sasa hivi tuko mwezi mbaya, usilaumu sana. Unaweza ukavumilia tu kwa sababu mwezi wa 8 sio mbali sana. Yaani sasa hivi unaweza ukaomba malipo ukamchukia mtu, kumbe maskini mfumo ushafungwa. Inategemea na halmashauri sasa, speed ya kufanya nani, kufanya reconciliation ili waweze kufunguliwa malipo haraka. Wakidelay wanaweza kujikuta tunaingia mwezi wa ngapi? Wa 8. Lakini naamini halmashauri nyingi wakati tunajitahidi tunafungulia katikati ya mwezi wa 7. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hayo machache ya kuwasihi. Na sisi wengine ni wasihi tupige kazi. Na kesho na kesho kutwa unaweza kushangaa umepata shavu. Tumejifunza nani, kuna nani DMO ametolewa hapa. Alikuwa mtu wa chini kabisa. Alikuwa ni in charge manager. Baadaye akaletwa makao makuu hapa. Hajakaa muda si mrefu akapeleka huko anakoenda Rei. Kwa hata sisi watumishi wengine ukijituma kwenye kazi hamna linaloshindikana chini ya jua. Kwa hiyo yangu ni hayo. Niwashukuru tu, niwatakie kila la heri. Asante.
Naomba niongezee tu.
Umesema mkuu wa mkoa.
Niongezee tu. Matio ndio yamekuja.
Huyu ndo ameconclude.
Inakuwa Naomba niongezee tu.
Oya. Peter.
Nataka kuongezea.
Peter. Protocol.
Maombi na yenyewe nazuia.
Huyu ndo amemaliza.